La kampeni kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa limeanza kupanda katika maeneo mbalimbali hapa Tanzania mara baada ya kampeni hizo kuzinduliwa kwa mbwembe mbalimbali siku ya jana.
Vyama vya siasa tayari vimeanza kufanya ziara yake katika mikoa tofauti kunadi sera na wagombea wao, licha ya kuwepo kwa malalamiko siku kadhaa nyuma juu ya kuenguliwa kwa baadhi ya majina ya wagombea katika uchaguzi wa serikali za mtaa. Temidayo ameangazia kampeni na taarifa nzima.
Kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa zimeanza hapo jana, huku vyama vya siasa nchini vikitumia nafasi hiyo kunadi sera za wagombea wake kuelekea tarehe 27 ya mwezi Novemba utakapofanyika uchaguzi huo. Chama tawala cha CCM kimesambaza viongozi wake wakuu katika mikoa mbalimbali kupigia chapuo kampeni hizi, huku vyama vya upinzani ACT Wazalendo na Chadema nao wakiwa sambamba kuwanadi wagombea wao.
Kwa hiyo sisi wagombea wetu hawatokuja kwenu na mawazo yao kichwani, watakuja kwenu na mipango iliyopangwa na chama chetu yenye dhamira na malengo ya kutekelezwa kwa faida ya taifa letu.
Ninawaomba mnavyowapigia kura wenye viti wetu, wachagueni na wajumbe ili wakaunde serikali ya mtaa, maana wajumbe wetu wote tumewachuja, tumewachekesha, tumetathmini, tumeona wanatosha.
ACT Wazalendo haitomvumilia mwenyekiti yoyote wa mtaa wa ACT Wazalendo atayekwenda kinyume na vipaumbele ninavyovisema, hata kama itabidi kumfuta wanachama kwa sababu anakandamiza wananchi.
Licha ya kuwepo kwa malalamiko siku kadhaa nyuma juu ya kuenguliwa kwa majina ya wagombea katika uchaguzi wa serikali za mitaa, viongozi wa vyama vya upinzani nchini wanajinasibu kufanya kampeni nchi nzima. Dorothy Semu ni kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo ambaye anasema kwa sasa chama hiko kinapita nchi nzima kunadi sera na ilani yake hata kama idadi yake ni ndogo ya wagombea.
Tunaamini kwenye demokrasia, tunataka demokrasia iwatumikie wananchi, iwaletee maendeleo, iwape uhuru wa kuhoji, uhuru wa kutambua, na viongozi watambue haki ya wananchi ya kusikilizwa, kukosoa na kupewa maelezo ya namna fedha zao zilivyotumika.
Kama ilivyo ACT Wazalendo, chama cha demokrasia na maendeleo Chadema kupitia mwenyekiti wake Freeman Mbowe anatarajia kuzindua kampeni ya wilaya ya Songwe mkoani Mbeya hapo kesho Novemba 22. Chama tawala cha CCM kimesambaza viongozi wake wakuu ambao kimsingi ndio wajumbe wa kamati kuu wa chama hiko katika mikoa mbalimbali kwa minajili ya kuzindua kampeni.
Uchaguzi huu sio uchaguzi mdogo, ni uchaguzi wa kutafuta viongozi watakaowasimamia wananchi kwenye ngazi za mitaa. Huu ni uchaguzi mkubwa. Tunachagua mtu ambaye atajua hali na maisha ya watu.
Kwa mujibu wa TAMISEMI, kati ya nafasi 80,430 zinazogombewa katika uchaguzi wa serikali za mitaa, chama cha CCM kimeweka wagombea katika nafasi zote, huku vyama vingine 18 vya siasa vikiweka wagombea katika nafasi 30,977 sawa na asilimia 38.51. Lakini je, wananchi ambao wamebeba hatma ya uchaguzi huu, wao wanasemaje wakati wa kampeni hizi zikiwa zinaendelea?
Na washauri tu watutekelezee vitu ambavyo tunavihitaji, tunauhitaji na wao wanafahamu vile vile, kama barabara.
Tuna kazi moja tu, tunahitaji viongozi competence watakayejali maslahi ya wananchi ambao yatawaongoza. Hatutaki ukiritimba, tunataka amani.
Hawa viongozi sema wagombea ambao sasa hivi wananadi sera zao, inatakiwa wazitekeleze, wanayoyaongea, wanayoyaahidi watekeleze. Maana wengi wanaahidi kwa sababu wanataka kura.
Na mimi siangalii mtu kwa sababu ya chama fulani, mimi naangalia mtu kulingana na hoja za mtu na yale ambayo mimi mtu aliyeniahidi atayafanya kutokana na ilani ya chama. Mimi naweza kumpigia kura mtu yoyote, haijalishi ni wa chama cha kijani au ni chama cha nyekundu, wala ni chama sijui cha wapi, wanasema cha kaskazini, wala wanasema hichi sijui cha pwani, hichi cha bara.
Temidayo, Kasri la Kikeke, Dar es Salaam.
Crown Media.
Studio tuko na mkongwe kabisa wa utangazaji Bwana Sekione Kitojo ambaye amefanya kazi hapa Tanzania, akafanya kazi kimataifa na hususan katika idhaa ya Kiswahili ya Radio Deutsche Welle.
Ndio bwana.
Na niseme tu nadhani kama sijakosea, Agosti 2 mwaka 90 ulitangaza katika taarifa ya habari kuanza kwa vita vya Ghuba.
Bila shaka ni kweli una kumbukumbu kubwa sana, hata mimi imenitoka kidogo, lakini ndio nilikuwa katika habari wakati huo.
Nakumbuka nilikuwa kabisa, ulikuwa unasoma habari vizuri sana na katika watu ambao walinijenga kusema kweli jinsi ya kusoma habari ni wewe, na nakumbuka kabisa ukisema hatimaye vita vimeanza katika eneo la Ghuba sana.
Nashukuru, asante.
Alikuwa safi sana.
Asante sana.
Nashukuru sana. Karibu sana bana.
Asante, nashukuru.
Sasa tumesikia hiyo taarifa ya Temidayo, mbio za kampeni ndio zimekwisha anza.
Asante sana.
Nyinyi mnavyotizama Tanzania kutoka nje, tumeona malalamiko yamekuwa kutokana na kuenguliwa na serikali na imejenga hoja yake, wamerejesha watu walioongeliwa kwa mujibu wa waziri wa TAMISEMI. Ushindani utakuwa wa aina gani katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utatupa picha sasa ya ushindani wa uchaguzi wa mwakani?
Kwa mara ya kwanza nadhani nimeona kwamba kumekuwa na hamasa kubwa sana. Kwanza kitu cha kwanza, kwa sababu katika chaguzi zilizopita kwa mfano 2020 sikuwepo, lakini kwa mara ya kwanza niko nchini hapa na nimeona kwamba kuna hamasa kubwa sana vyama pamoja na wananchi wenyewe na vyombo vya habari, kwa sababu mambo haya yakipitia katika vyombo vya habari na kutoa hamasa zaidi, ndipo unaweza ukapata pengine hata wananchi kushiriki vizuri zaidi. Na nimeona kwamba kulikuwa na malalamiko, na haya malalamiko hayakuanza katika pengine uchaguzi huu. Hata chaguzi zilizopita zilikuwa na matatizo. Watu wengi wameanguliwa upande wa upinzani hasa. Kuna sababu ambazo zimetolewa na wasimamizi wa uchaguzi, lakini kwa kweli ukichunguza kwa undani au ukiangalia kwa undani kama mshiriki au mwananchi wa Tanzania, unaona kwamba pengine kuvijenga vyama vya upinzani kuwa shindani zaidi, ni bora washiriki badala ya kuwaengua na kuwakatisha tamaa na kutoa hisia kwa wananchi kwamba vyama vya upinzani si makini. Hii si kweli. Wanahitaji kupewa nafasi ya kuweza kujijenga na kuwakaribia wananchi kwa karibu zaidi na kutoa sera zao, kwa sababu hapa linaloangaliwa zaidi ni nani anaweza katoa sera ambaye anaweza akaitekeleza. Na uchaguzi huu ni muhimu sana Kikeke, kwa sababu ni lazima hao watakaochaguliwa wanawahudumia watu kila siku, wale wa mtaani kwao, katika eneo lao.
Kabisa,
Tofauti pengine na mbunge, ye mara nyingi muda mrefu zaidi yuko Dodoma, akija ni mara moja, lakini hawa ni watu muhimu sana bila shaka.
wanaishi na wananchi kila siku. Tumemsikia mwenyekiti wa Chadema juzi aliitisha mkutano na waandishi wa habari na akasema licha ya changamoto zote ambazo zimetokea, lakini wao hawajitoi, wanasalia na watapambana katika uchaguzi.
Ni kweli.
Nafikiri wanazindua kampeni yao kesho. Unapoona hali kama hiyo, sababu kuna nyakati unaona upinzani wanasema kwamba hapa rafu zimechezwa nyingi sana, sisi tunajitoa hatuchezi, lakini wao wanasema kwamba sisi tunacheza hata kama kuna hizi changamoto ambazo wanadai zinakuwepo.
Ndio.
Hii inatoa ishara gani? Inatoa ujumbe gani?
Ujumbe unaotoa hapo ni kwamba bado tunahitaji kukaribiana na wananchi zaidi, na nimesema hapo kabla kwamba wanapopewa nafasi ya kushiriki, vyama vya upinzani vinajijenga na kuaminika zaidi na wananchi kwamba vinaweza vikaleta mabadiliko na manufaa kwa wale wananchi ambao wanaishi katika hayo maeneo. Kwa hiyo kushiriki katika uchaguzi licha ya hizo faul ngwara nyingi zilizotokea katika kwa changamoto.
Changamoto ambazo TAMISEMI imesema imezirekebisha kwa sababu kulikuwa na makosa yale.
Kuna makosa pengine ya kibinadamu ya maandishi na vitu kama hivyo, lakini hii inaweza ikawa sababishia kuwaweka karibu zaidi na wananchi kuliko wakijitoa, kwa sababu kutakuwa na mjadala mkubwa sana, kwa nini wamejitoa, na pengine hawahitaji, hawataki kushiriki, ndio sababu wanajitoa. Hakuna sababu yote, kwa sababu kuna mambo mengi sana yanaweza kujitokeza hapo. Yeah.
Na mjoto lipo mwaka huu na ukilinganisha na uchaguzi uliopita, unaona mazingira tofauti kabisa sasa hivi.
Mazingira tofauti kidogo, ni tofauti sana.
Kwa hiyo hata mgombea yoyote anakuwa na matumaini makubwa sana kwamba akiweza kuwashawishi watu anaweza kupita.
Ana uwezo wa kupita. Ni kweli. Ni kweli ni kwamba kiongozi yoyote au mgombea yoyote sasa hivi nimeona hii taarifa kwanza iliyotolewa hapa haikujaa katika dakika zote hiyo, haikujaa zaidi upande wa chama cha upinzani, chama tawala, kimekwenda katika vyama vya upinzani na kila sehemu.
Upande mmoja na chama tawala. Mzee Kitojo
Kuna taarifa njema inaitwa ni kampeni ya Rudisha Tabasamu ambayo inapewa nguvu kubwa na hospitali ya Aga Khan ikishirikiana na hospitali ya Taifa Muhimbili, hospitali ya Mnazi Mmoja Zanzibar na shirika la kimataifa la Reconstructing Women International kutoka Marekani na Canada. Wao wameleta huduma za upasuaji rekebishi kwa wasichana, wakina mama, wavulana bure, hasa kuanzia miaka 3 hadi 6 pale. Kama uliwahi kuathirika kwa kupata ulemavu, kukakamaa kwa ngozi au kupata ajali, tindikali, maji ya moto, mafuta, basi wanataka kurudisha hilo tabasamu kwako. Uchunguzi unafanyika bure. Fika kwenye hospitali za Aga Khan ya Dar es Salaam ambayo ni Aga Khan kubwa, lakini kama uko Mwanza, Aga Khan kubwa iko barabara ya miti mirefu. Huko ulipo pia ukiona Aga Khan branch yoyote, tafadhali nenda kaulize, watakupa maelekezo. Na uko mbali huoni Aga Khan, basi naomba unakili hizi namba 0754 09 40 00, 0754 09 40 00. Lakini kuna yule mdau wa kupenda kuchangia vitu kama hivi, basi naomba uchukue hii namba ya Selcom uweze kutoa mchango wako na wewe upate kurejesha tabasamu. Mwisho wa mwaka utupate credit kidogo kwa Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
61 07 61 64, chochote kile ulichonacho unaweza ukarejesha tabasamu kwa mtu, hata nauli basi mtoe kule Sitimbi hadi Aga Khan Dar es Salaam.
Kabisa, muhimu sana.
Yes. Haya, Yanga wameweka nguvu ya kutosha. Wewe ni nani?
Asante sana Ruki, na nikwambie tu kwamba popote pale ulipo na tusikiliza na kututazama, tarehe 29 ya mwezi Novemba mwaka huu, Ruki, kuna jambo kubwa sana linakujia. Kuwa tayari na uikumbuke tarehe hiyo, kwa sababu kitu tunachokifanya ni kuwa tunatanua mabawa, ujenzi unaendelea.
Wa.
Kasri la Kikeke.
Na bado tuko hapa na ndugu yetu mzee wetu Sikioni Kitojo. Tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Niseme kwamba ukitizama hizo changamoto zimetokea na nini, lakini ukifananisha na miaka uchaguzi uliopita, na tumeona Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekuja, amesema amekuja na sera zake zile za R4 akitaka kusiwe na kubanana banana.
Ndio
Nadhani ukilinganisha na uchaguzi uliopita, sasa hivi uwanja kidogo uko sawa.
naweza kusema kwamba sasa hivi hali ni tofauti kidogo. Uwanja hauko sawa moja kwa moja, na siwezi kusema hauko sawa moja kwa moja kwa sababu kuna mambo kidogo ambayo kama hayo masuala ya kuenguliwa baadhi ya wagombea wa upande wa upinzani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta kwamba kidogo watu kuna malalamiko na kuona kwamba pengine chama tawala kinahodhi mambo mengi zaidi katika huo uchaguzi. Lakini unaona kuna tofauti kubwa sana, mbingu na ardhi tunaweza kusema, kati ya uchaguzi wa 2020 Na huu wa sasa hivi 24 ni tofauti kabisa. Niko hapa na naona hali halisi inayoenda katika kwanza vyombo vya habari vinatoa pengine nafasi karibu sawa kwa vyama vyote vya siasa, hali kadhalika na wagombea, pamoja na hali ilivyo tulivu, na watu wanaweza wakatoa mawazo yao kulalamika, na viongozi wa upande wale wanaosimamia wanajibu. Wanajibu, japokuwa pengine unaweza kuwa huridhiki na hayo majibu, lakini majibu yapo.
Majibu yanatolewa, na hicho ndo nilichotaka kusema, kwa sababu wakati wa kuandikishwa na watu walienguliwa sana, malalamiko yakatokea mpaka Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Nakumbuka katibu mkuu aliitisha waandishi wa habari pale makao makuu na ofisi ndogo ile ya pale Lumumba, na kusema amezungumza na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Rais Samia Suluhu Hassan na kumshauri waziri wa TAMISEMI kwamba malalamiko yasikilizwe, kwa sababu kuna watu walikuwa wanainguliwa kwa sababu wamekosea tarehe au jenda, kwa sababu unaweza kuelewa kama mimi naenda kugombea na nimeandika nimezaliwa mwaka 2024, unajua kabisa kwamba
Ndio. Ndio. Ndio kama hivyo. Ndio, ni kosa.
kwa hiyo wakashauriwa kwamba makosa kama haya yasitazamwe kwa sababu kanuni zinasema hilo ni kosa, lakini yaachiwe.
Ndio. Ndio.
Na tumeona Waziri Mchengerwa akirejesha hayo na hata akiongeza tarehe ya pingamizi.
Tatizo naloliona hapa ni kwamba Waziri Mchengerwa yeye ni waziri ambaye ameteuliwa na serikali ambayo inaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Sasa anaposhauriana na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kuangalia suala ambalo lina
Hakushauriana na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti alishauriana na katibu wa Chama cha Mapinduzi.
na katibu wa Chama cha Mapinduzi.
Katibu akamshauri, akatoa
Ndio naposema kwamba chama kinahodhi mambo mengi, chama tawala kinahodhi mambo mengi ambayo kwa kusema kweli sio yake, sio sababu yake, sio kazi yake kufanya huruma, kwa mfano kutoa huruma kwa vyama vya upinzani kwamba ni kama wanatoa fadhila, sio. Sasa inapotokea hali hiyo, moja kwa moja unaona kwamba wizani hapa haupo sawa, kuna kitu ambacho hakiko sawa. Tunahitaji chombo ambacho kinaweza kikasimamia masuala haya.
Lakini bwana Sijuni, tumetizama hata katika mataifa ambayo demokrasia imekomaa. Tumeona uchaguzi juzi wa Marekani, kulikuwa na malalamiko na walivyofanya kwa sababu huwezi kupata sifuri kabisa.
Ndio. Ndio. Malalamiko ni lazima yawepo kwa sehemu zote. Lakini yanapelekwa wapi hayo malalamiko? Ndio swala muhimu ninalozungumzia. Wapi unapeleka malalamiko? Unamlalamikia nani? Ndio swala muhimu.
Sasa nashukuru sana. Tukitoka katika siasa zetu za hapa twende pengine Ulaya, na jinsi unavyozungumza inaonekana mwakani kutakuwa na ushindani mkubwa, sio, katika uchaguzi mkuu.
Kuna hali nzito sana. Kuna hali nzito sana hasa, hasa Ujerumani
Sawa sawa. Na nimeshukuru kwa kabla hatujaruka kwenda Ujerumani, niseme tu taarifa ambayo uliitizama umesema ilikuwa na ulinganifu mzuri kabisa.
iko na ulinganifu mkubwa.
Nashukuru sana kusikia kutoka kwako, na sisi kama
Ni kweli kabisa, nimeisikiliza yote na nimeona kwamba ni tofauti na huko nyuma tulikotoka.
na pengine na vyombo vingine vya habari.
Na pengine sijui
Tunajivunia sana hilo. Twende Ujerumani. Kitu gani kimemkumba Kansela Olaf Scholz? Kwa sababu kwanza tulishangaa alivyoingia na bado tunashangaa kwamba yupo, lakini sasa maisha yake yako kwenye hatihati sasa hivi.
maisha yake yako kwenye hatihati kwa sababu kulikuwa na hali ambayo haiko sawa kati ya chama cha FDP ambacho ni moja kati ya vyama ambavyo vinaunda serikali ya Ujerumani. Yeye Bwana Lindner yeye alikuwa yeye ni waziri wa fedha. Kwa hiyo anaendesha sera ya uchumi na fedha. Kwa hiyo wamesigana katika masuala mbalimbali ya hasa katika mambo ya pensheni na kutoa pesa kuelekea katika vita ya Ukraine. Kukawa kidogo kuna mgongano na hakukuwa na tunaweza kusema trust tena kati ya Lindner na Scholz. Kwa hiyo kutokuaminiana.
Walianza kutokuaminiana sasa.
Kwa hiyo kama vile ana msabotage kidogo Scholz kwa sababu anajua kwamba nikifanya hivi pengine inaweza kuja uchaguzi na
Na uchaguzi unaweza kutokea Februari.
Bila shaka kwa sababu
Snap election. Na Olaf Scholz atoboi bana.
anaweza kwa sababu mfumo wa Ujerumani unategemea chama gani ambacho kimepata kura nyingi zaidi na kinaweza kile, kwa sababu inawezekana kabisa chama kile cha AfD, Alternative for Germany, kinaweza kikapata kura nyingi zaidi. Inawezekana. CDU ambacho ni moja kati ya vyama vikuu na pamoja na SPD kinaweza kikapata kura za kutosha kidogo, lakini SPD kwa hali ilivyo sasa hivi inaweza ikashindwa kupata asilimia nzuri. Lakini Olaf Scholz anajaribu kufanya ujanja kidogo, hasa katika suala hili la pensheni. Anajaribu kuweka kura ya maoni bungeni katika kuwa na imani bungeni kuhusu suala hili, ambapo kama CDU na FDP wakilikataa, ina maana kwamba wananchi wanaweza kuona kwamba hawa hawatufai, akapata kura zaidi.
Kutokuwa na imani. Aha, ndio karata anayotaka kuicheza hiyo.
Ndio ujanja uliopo, ndio sababu ameweka hiyo Januari ili Februari kufanyike uchaguzi, snap election. Kwa hiyo inawezekana akapata hapo asilimia 20 na kitu ambazo zitamsaidia kuweza kuungana na vyama vingine kutengeneza serikali.
Okay.
Uchumi unapopanda, unapovurugika siku zote, wanasema kitu cha mwisho ni inakwenda kuaffect wananchi, ndo vitu vinapanda bei, kunakuwa kuna mifumuko ya bei, na hapo ndo tunaweza kutambua sasa kama inatokea uchaguzi, wananchi wanakuwa makini na wagombea. Kwa mtazamo wako, unahisi ni nani upande wake utakaa vizuri kulingana na sera zake kuhusiana na swala zima la kuokoa uchumi?
Swala la kuokoa uchumi hapa lina utata mwingi sana, kwa sababu kwa hivi sasa hasa unategemea atakapoingia madarakani moja kwa moja Trump kule Marekani, kwa sababu Trump ameshasema kwamba ataweka kodi kubwa katika sekta tatu muhimu ambazo zinategemewa sana na Ujerumani, hasa magari, hali kadhalika vipuri vya mashine na kadhalika, pamoja na masuala ya kilimo. Kwa hiyo kama akiweka kodi kubwa katika masuala hayo, ina maana kwamba uchumi wa Ujerumani utakuwa utatetereka sana.
Kabisa.
Na mpaka sasa hivi hali iko tete, hatujui hali itakuwaje atapoingia madarakani rais wa Marekani.
Nilikuwa na kuna wachambuzi wanazungumza kwamba Olaf Scholz hauziki, na pamoja na hiyo kamari ambayo anataka kuicheza, hata chama chake cha SDP kinafikiria kufanya kile walichokifanya Marekani, kumuondoa Biden haraka haraka na kumuingiza Kamala Harris kabla ya uchaguzi. Ujerumani wanaweza kufanya hivyo.
Inawezekana baada ya kufanya tathmini ya kina kama yeye hauziki au namna gani, lakini nadhani yeye ameshika hatamu vizuri. Sidhani kama Olaf Scholz anaweza akaondolewa katika dakika ya mwisho, lakini anacheza na hizo kamari zake ambazo nataka pengine wananchi waione CDU na CSU pamoja na FDP kwamba wao ndio wanaoharibu mwelekeo, kwa sababu FDP ndio waliokuwa waziri wa fedha na mambo ya uchumi. Kwa hiyo anacheza na karata hiyo, na bado SPD nadhani bado wana imani na Olaf Scholz kusimama kama kansela.
Mzee Kitojo, vipi kuhusiana na swala zima la uhamiaji? Kwa Marekani tuliona wagombea walivyokuwa wanasema na hususan Trump aliyeshinda. Natamani kufahamu kwa Ujerumani kuna takwimu kubwa ya wahamiaji kutoka Afrika. Hawa wagombea wa sasa hivi wana sera ipi kuhusiana na swala zima la uhamiaji pamoja na uchumi mzima wa Ujerumani na kuwepo kwa watu wengi?
Kwa upande wa SPD hawana matatizo na wahamiaji, lakini kidogo AfD ndio AfD wao Moja kwa moja hawapendi wahamiaji, wahafidhina ambao ni tawi lililovunjika kutoka CDU, kwa
Wahafidhina
Mm.
sababu CDU kidogo imeingia katikati badala ya kwenda ule upande wa kulia, wamerudi katikati baada ya Angela Merkel kushika madaraka kwa muda mrefu, kaiweka kati zaidi badala ya kulia zaidi.
kulia. Kati.
Sasa hawa wakaona kwamba CDU si chama ambacho kiko katikati kama SPD, kwa sababu hakuna tofauti ya sera kati ya SPD na CDU. Kwa hiyo wao wakaona waende na chama chao AfD.
Mm.
Kwa hiyo hawa ndio wale wa upande wa kulia moja kwa moja wako hardliners hawa. Kwa hiyo wao hawapendi wahamiaji na sera zao wanavyouza kwa wananchi wa Ujerumani, wengi wao wanawakubali.
Wahamiaji. Mm.
Kwa hiyo katika majimbo mengi wamekuwa ndio wao wamepata kura nyingi zaidi.
Mm.
Kwa hiyo mwelekeo unaonyesha kwamba inawezekana AfD wakapata kura nyingi zaidi, lakini hakuna chama ambacho kinahitaji kuunda serikali pamoja na chama hiki. Sasa kinaweza kuwa na wingi bungeni tu, lakini hakiwezi kuunda serikali. Hata kama wakipata asilimia 35, tuseme CDU wakipata 25 na SPD wakipata 19, 17, bado wao CDU pengine ndio wanaweza kaunda
Mm.
Serikali.
serikali na chama cha FDP pamoja na SPD, kwa sababu ni kama vile walivyokuwa na Angela Merkel kwamba wameunda serikali ya muungano mkuu wa vyama hivi vikuu viwili, vyama vingine vikawa katika upande wa upinzani.
Mm. Mm.
Lakini chama cha Green kwa mfano hakipendi kuungana na CDU,
Mm.
Yeah.
wasema sera zao ni tofauti.
Sera kabisa.
Vipi kuhusu kuungana na hii miunganikano, unazungumzia BRICS, NATO, hawa wanaogombea sasa hivi? Kwa mfano Trump, mimi nitachukua mfano Trump alivyokuwa madarakani mara ya kwanza alijitoa na ule muungano wa Paris, walivyokuja kina Biden wakajirudisha. Sasa hivi watu wanasubiria atakapoapishwa, pengine atatoka tena. Kwa Ujerumani kuna possibility ya mabadiliko, labda hata wakajitenganisha na NATO, labda hawa wanaogombea sasa hivi?
Haiwezekani.
Okay.
Ujerumani kujitenganisha na NATO haiwezekani kwa sababu NATO pamoja na kusimamiwa kwa mfano na Marekani, lakini Ujerumani haina sauti.
Okay.
Haina sauti kutokana na yaliyotokea katika vita vikuu vya pili vya dunia. Na bado kuna majeshi ya nchi hizi, Uingereza, Marekani, Ufaransa yako pale ndani.
Mm.
Kwa hiyo wao ni wa kuambiwa tu fanyeni hivi, fanyeni vile, sio kwamba wao wana uwezo wa kusema kwamba sasa hatuhitaji NATO. Lakini kuingia madarakani kwa Trump kunaweza kukateteresha NATO vile vile, kwa sababu yeye si muumini mkubwa sana wa NATO.
Asante sana Bwana Kitojo, nashukuru sana kwa kuweza kuja na kututembelea. Tumepata madini mengi sana.
Nashukuru na mimi kunialika hapa. Nimefurahi.
Studio zetu unazionaje?
Ni super kabisa, safi kabisa.
Basi usituchoke, na tukipata nafasi tutakuomba uje kuzungumza na vijana wetu hapa na kutuelekeza mawili matatu na kupata uzoefu wako wa
Bila shaka, bila shaka. Bila shaka.
Crown Media.
kimataifa.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.